Mke anaumia kwa ajili ya mume, lakini anamuona kwamba ni kama takataka, ni kama wa ziada, haoni umuhimu wake, anamwona kama vile tu wa ziada kwenye familia yake. Mke anatiririkwa na machozi na mwanaume anadhani ya kwamba yuko salama, anadhani ya kwamba yuko salama. Sikia nikwambie, kama kuna mtu aliyebeba bomba la baraka yako ni mke wako.
Amen.
Halo, narudia hili liingia ni chungu, lakini halina namna.
Yes.
Kama kuna mtu baba unasikiliza, kijana unasikiliza, kama kuna mtu aliyebeba bomba la baraka zako, kama kuna mtu aliyeshika funguo za baraka zako, sio bosi wako, halo, sio rafiki yako. Ni kweli ndugu ana umuhimu, lakini sio ndugu zako. Mke wako ni mtu aliyeshika funguo za baraka yako. Tena kwa ushahidi wa Biblia, mke wako ameshika funguo za mafanikio yako. Unapomwacha nyumbani, anatokwa na machozi, analia yule mama, anaumia kila siku, anakosa furaha, analia, machozi yanatiririka, na wewe unakwenda kuenjoy na wanawake wengine. Unamwona huyo ni wa kawaida, hata hivyo nimeshamuoa, yuko ndani. Sikia nikwambie, utaenda kote, lakini sikia, kuna vitu havitafanikiwa kamwe kwa kumdharau huyo mama, kwa kumuona ana kitu, kwa kumuona ni wa nini. I'm telling you my friend, matatizo mengi yatakuandama. Utapata fedha, lakini utashangaa magonjwa yanakuandama baba. Misiba kwenye familia inakuja. Watoto wa ndugu zako ambao unawadharau wanawake, watoto ama ndugu za mke wako, maana umemwona mke wako kama vile takataka fulani, hata ndugu zake unaona hawafai, lakini uko bize na maisha yako, uko bize na ndugu zako, uko bize na marafiki zako. Sikia nikwambie, machozi, ogopa chozi la mwanamke. Halo, halo, narudia hili tena, liingia akilini mwako, kijana na mzee ulioko hapa. Ogopa pale unapokuwa sababu, chanzo cha machozi ya mke wako. Nakwambia ukweli, yale machozi hayatadondoka bure, yale machozi hayatarudi bure. Kama kuna jambo mwanaume la kuogopa, kama kuna jambo la kumwomba Mungu sana, epuka kumtoa mwanamke machozi, atafunga baraka zako. Kama tunaelewana, tuungane mikono. Sikia nikwambie, nitaenda kusoma hilo fungu la ajabu siku ya leo, utashangaa. Ulisha kujiuliza, hapa Arusha kuna watu wamekuja miaka mingi, toka 90,000, toka 2000, umekuja Arusha miaka mingi, lakini utashangaa hadi unashangaa, mbona hata nyumba sina, mbona hata kiwanja sipati, mbona kazi ninafanya lakini sioni matokeo yake. Unapata hela, magonjwa yanakuja, unashangaa tu nini imetokea, hela unazipeleka kwa madaktari, madaktari wote wa Arusha namba zao unazo. Kwa nini unajifanya hauoni umuhimu, thamani ya mke wako aliyekuzalia watoto? Unajifanya hauoni thamani kabisa ya mke wako. Unaona wale wengine unajiuliza, mbona ninafanya kazi sana lakini mbona hela zangu ni ukizipata tu pap, unashangaa matatizo yamekuja. Kidogo simu, kuna mtu anaumwa, hela hizo Muhimbili, KCMC, hospitali za Arusha hizo unapeleka hela. Unajiuliza, ninakosea wapi? Halo, ninakosea wapi? Unajiuliza mama, baba, unajiuliza hivi nimekosa nini? Na unasema kwamba maybe nimelaaniwa. Sikia nikwambie, haujalaaniwa, umejilaani wewe. Halo, nani, kuna mtu ananiroga. Haujarogwa, umejiroga wewe mwenyewe.
Machozi ya yule mama pale nyumbani, anavyolia na wale watoto, anavyoteseka na wale watoto, lakini wewe unajifanya vile huna umuhimu na umuoni umuhimu. Yale machozi, I'm telling you my friend, hayatarudi bure, yataleta, yatachipua. Utafanya kazi, utajituma, lakini nothing, hakuna utakachokipata kwa sababu umesahau nyumbani, umesahau nyumbani. Wa kwanza wa kumpa furaha katika maisha yako ni mke wako. Halo, halo, narudia hii, narudia hii. Atakaye kuzika ni mke. Utazunguka, lakini mwisho wa yote kituo ni nyumbani. Kama kuna mtu wa kumfanya wa muhimu kuliko wote, ndugu zangu, sio mchepuko, sio mchepuko. Niliongea hii sehemu na hapa naliongea. Sikia hii, nyumba ndogo. Halo, halo, nyumba ndogo. Baba ulioko hapa, sikia hii, nyumba ndogo. Mtu akijenga nyumba anajenga jumba zuri kweli, jumba zuri, alafu ndani kunakuwa kuna kachoo. Halo, halo, kuna nini? Kachoo. Sikia nikwambie, leo hii isikie, nyumba ndogo, mpango wa kando ni sawa na choo. Sikia, nairudia hii. Mwanaume ambaye una nyumba ndogo ni sawa na choo. Acha kwenda kwenye choo, baki kwenye nyumba yako. Haleluya, haleluya. Mgeuke jirani yako, mgeuke jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, nyumba ndogo ni sawa na choo, kivunje. Haleluya. Kama tunaelewa, tupungiane mikono. Nyumba ndogo ni sawa na choo. Na wewe mwanaume unayeenda kwenye hicho nyumba ndogo, wewe pia ni sawa na nini? Choo. Ondoka chooni, vunja choo, toka katika jina la Yesu. Haleluya. Wa kwanza wa kukubariki, wa kwanza mwenye ufunguo wa furaha yako, mwenye ufunguo wa mafanikio yako, mwenye ufunguo wa maisha yako, si mwingine ni mke wako wa ndoa. Haleluya, haleluya. Yaani kwa Bwana, sikia hii. Tufuate kitabu cha Timotheo wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3 mstari wa 7. Wapendwa, tunajifunza tunakwama wapi wanaume? Kwa nini mafanikio yetu hayatokei? Una struggle miaka mingi, unapambana muda mwingi, lakini hakuna chochote cha maana. Juu nyumba hauna, kiwanja hauna, lakini kazi nzuri unayo. Unakwama wapi? Kuna siri kubwa leo napenda kutuijue katika kitabu kile cha Petro, Petro wa kwanza 3 mstari wa 7. Msomaji wangu naomba usome.
Biblia, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi waume,
Neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi wanawake,
kadhalika ninyi waume,
ninyi wanawake,
waume, waume,
nani?
waume,
Wanaume tupungiane mikono.
yeah,
Na mwingine wapunge. Wanaume tupungiane mikono. Anasema kadhalika ninyi wana,
ume, kaeni na wake zenu kwa akili,
kaeni na wake zenu kiroho.
kwa akili.
Halo? Halo?
Naam, hapana,
Wamesema kiroho hapo? Sitaelewana. Hajasema kaa na mke wako kiroho. Halo?
yes, kwa akili
Kaa naye kwa nini? Kaa naye kwa akili.
na kumpa mke heshima.
Subiri kidogo. Kaa na mke wako kwa maarifa. Baba ulioko hapa, fanya maarifa fulani, ishi na huyo mama hapo nyumbani kwa akili. Mtu unayeambiwa uishi naye kwa akili ni mtu wa kawaida?
Sio kawaida.
Ukiambiwa ukienda mahakamani Kila neno unaloliongea, ongea kwa nini?
Hekima.
Ukienda mahakamani unaambiwa kila neno utakaoliongea mbele ya jaji liongee kwa akili. Ina tafsiri gani? Ina maana pale wale watu walioko pale wana akili sana. Halo? Tuko sawa sawa?
Yes.
Ina maana wana akili. Mtu mwenye akili ishi naye kwa nini?
Akili.
Kwa akili. Kuna mambo mengine ndugu yangu yanahitaji akili. Yanahitaji akili, sio kiroho. Shida ni kwamba tunachanganya mambo ya kiroho na mambo ya akili. Yaani sikia, hujaambiwa uishi naye kwa kusoma lesoni. Inahusika, lakini hujaambiwa hivyo. Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Umeambiwa uishi naye kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Wanaume, kuna mambo mengine tumie tu akili tu. Sikia na kitu kimoja leo. Wanaume wenzangu, halo? Sikia hii. Wanawake hawahitaji mambo makubwa. Yaani hawahitaji wanunulie gari ndio wakuone wa maana. Unaweza ukanunulia gari wakuacha wewe wa gari wakamchukua ambaye Halo?
Yes.
Hawahitaji mambo makubwa. Vitu vidogo vidogo nasikia vinavyoongeza upendo ndani ya ndoa. Sio mahela mengi japokuwa yanahusika. Halo?
Yes.
Sio mahela mengi, ni vitu vidogo vidogo. Yaani baba siku hata kanua kakaranga kafiche vizuri, nenda nyumbani, mke ameenda kulala, mpe mke wako, anajiona very special. Hata pia kijiji tu ukihifadhi jioni, mmeshaoga, mmeshakula, umeificha, umeenda chumbani, muda wa kulala, mko pale kitandani, mmelala na mke wako. Hey, mke wangu leo nina zawadi special. Special, nina kitu kizuri. Yaani mke akimwaga, tolea, funga macho. Jamani, haleluya. Nina kitu leo, yaani leo nina kitu. Funga macho mke wangu. Moyoni mwake, ninapendwa mimi, ninapendwa. Yaani moyoni mwake anasema kapipi tu ukimlisha ni ile pipi ni ya thamani kuliko hata magari. Ishi na mke wako kwa akili.
Akili.
Mambo mengine sio ya nguvu. Shida ya sisi tunataka kuishi na watu kiroho. Kuna ni kweli kiroho inahusika, roho ni ya muhimu, lakini kuna mambo tumia akili. Sawa, auti umeshindwa kumpeleka auti. Siku moja mwambie mke wangu tunaenda kuzunguka hata kwenye mashamba ya mahindi, zungukeni naye tu asikie raha. Jamani, haleluya!
Amen.
Ishi na mke wako kwa akili.
Akili.
Hebu geukia mwenzako. Geukia, mwanaume umeipata hiyo?
Umeipata hiyo?
Vitu vingine sio kiroho. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu tumeshindwa kutumia akili. Pa kutumia akili tunatumia maombi.
No.
Hata mama, kuna muda wa kujua kuongea na mume wako. Halo? Halo?
Yes.
Ule muda ule.
Muda ule.
Ule.
Muda.
Kama tunaenda tupungiane mikono. Yaani tumieni akili wanaume na wanawake. Kuna mambo mengine sio ya kiroho kabisa. Yaani Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Akili. Tumia akili. Tumia akili. Tumia akili. Tumia akili maisha yaende. Tumia akili. Endelea.
Na kumpa mke heshima.
Na kumpa mke heshima.
Heshima. Kama chombo.
Kama kuna jambo linalovunja ndoa nyingi leo, kumfanya mke wako akose, kumfanya mke wako muona kama vile Yaani kama vile tu kila analolifanya unaona tu la kawaida, umpe heshima yake, au yaani unamchukulia kama vile tu mama wa kazi, yaani unamchukulia kama vile mfanyakazi, yaani kama vile humpe heshima. Yule mwanaume aliyekuwa anamwachia ni kisa hata juzi ndio kitoa juzi, yaani hela ya familia anamwachia mdogo wake, alafu ya chakula, alafu huyu mke achukue hela kwa mdogo wake wa mme. Umemkosea mke wako heshima. Sikia baba ulioko hapa na wanaume wote wanaosikiliza, kuna wakati mke anaweza akafanya makosa kwa watoto wako. Halo, halo, sikia mwanaume, wewe ndio mtu wa kwanza kusimama kumtetea mke wako.
Yes. Yes. Wako.
Unawajibika. Yaani wewe ndio mtu wa kwanza. Yaani fika pale Wachina ni kwara, watoto Wachina ni kwara. Baadaye ukiwa chumbani unaambia, la mke wangu pale ulizengua. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kuna kitu kibaya wachukia wanaume wa mama.
Amen.
Sasa uko mbele ya watoto na sawa, mwanamke umeongea fanya nini kitu? Hata kama amekosea, baba, linda heshima ya mke wako. Niwaambie juzi, umeenda kwa jirani yako, umealikwa kwa mzee wa kanisa, mmefika pale, unakula chakula. Chakula kimetamu, unakula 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 unakula, unashangaa. Baba mzima unaambia ase mke mzee wa kanisa, hii chakula tangu nizaliwe sijawahi kukila, kitamu. Yaani wewe mke unajua kupika sana. Unamsifia mke wa mwingine mbele ya mke wako. Una akili wewe? Una akili kabisa? Yaani mimi mke wako niko hapa na kupikia ugali na chai asubuhi. Leo unamsifia mke wa mwingine. Umekosa nini?
Akili
Heshima kwa mke wako haipo. Yaani hata kama ni mke, unaleta shida, unaharibu hali ya hewa ya nyumbani, mke atakuchukia. Wewe ni baba, wewe ni baba, huyo ni mke wako, huyo mzee wa kanisa utamwacha. Yaani mwambie unapita, kama unataka kusifia, tumia hekima. Mwambie mama mzee wa kanisa, chakula chako ni kitamu. Yaani mke wangu, ukitoa mke wangu, hichi ni chakula kingine kitamu nilichokila. Ukitoa mke, ukitoa chakula cha nyumbani kwangu nachokula na mke wangu kile kitamu, hichi ni kingine pia, lakini cha mke wangu obviously ni kitamu sana.
wangu. Inazidi.
Yaani kinazidi. Ukimsikia mke wako ukiongea moyoni mwake, yes. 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 Sasa jifanye umevisha mikuku hapo, umechanganyikiwa, sio kitamu. Wewe hilo jicho utakalopigwa jioni ule muda utaimba haleluya. Ishi na mke wako kwa nini?
Akili.
Kwa akili. Naona muda umesisha, tusimame, tuendelea, tusimame.
Naam.
Tuomba ili tupatie ombi.
Baba yetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, katika hili nalo tunalisifu na kulitukuza jina lako. Tusaidie wanaume katika ndoa, tujue namna ya kuweza kuishi kwa amani na upendo na wake zetu.
Amen.
Wasaidie akina mama pia kujua namna ambavyo wanaweza wakaboresha na kuimarisha afya ya familia.
Amen.
Amini ya kwamba haya maneno yameingia kwa wanandoa, basi Roho Mtakatifu aendelee kufasiri ili ndoa zetu ziwe imara.
Amen.
Kaa pamoja nasi katika vipindi vingine, maana tumeomba katika jina la Yesu, amen.
Amen. Bwana awabariki.
Amen. Kwaya ile combine, karibuni sana na